Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kwa nadra, kwa aghlabu unamuona mtu anazungumza kama Mohamed Salah akaandika, anasema, anauliza kuwa UEFA ilitoa taarifa ya kukemea hilo swala, lakini hakuna sehemu UEFA ilimention kuwa kauawa vipi, nani kasababisha kifo chake, eh? Hakuna sehemu UEFA wamemtaja Israeli. Kadhia hii inakuja kama taarifa iliyotolewa iliyoleta mkanganyiko last 2 week, yani kama wiki mbili au wiki tatu zilizopita, wakati Israel ilifanya mashambulizi kwenye kanisa kule Gaza. Israel ilipofanya mashambulizi kwenye kanisa kule Gaza, baada ya kufanya mashambulizi kule kwenye kanisa Gaza, Vatican ilitoa taarifa, lakini ile taarifa ilikuwa ni ya kukemea without mention Israeli. Ile taarifa haikumention kuwa nani amefanya shambulizi. Kwa hiyo watu wengi kwenye mitandao walihoji kwa nini taarifa imeishia nusu, kwa nini usimtaje moja kwa moja ni fulani uliyefanya hili tukio, kwa nini hii taarifa imemeza, hiyo taarifa haiwezi kaenda. Sasa Mohamed Salah anawauliza UEFA kuwa nani aliyemuua, ilikuwaje akafa, mnaweza mkatueleza? UEFA hawawezi kueleza hilo kwa sababu kuna double standard ya hovyo iliyopo. Mfano, wakati wa mzozo wa Urusi na Ukraine ulivyoanza tu, karibu mashirikisho mbalimbali ya michezo duniani yalifurusha Urusi kwenye michezo yote, sio riadha, sio Olimpiki, UEFA, sijui CAF, sijui nini FIFA, sijui nini. Mashirikisho yote ya michezo yalivurumusha kuwa Urusi hastahili kushiriki kwenye michezo kwa sababu anachokifanya sio. Lakini Israeli hakuna shirikisho lolote duniani limewahi push out. Umeelewa huu mkono ulivyo? Umeelewa? Sasa leo wanahabari watano wanauawa kwa simple excuse, yani kwa kisingizio kidogo sana kuwa tunawataja kuhusika kuwa hawa ni wanachama wa Hamas. Nilikuwa nikimsikia Marwan Bishara, moja ya wachambuzi wakubwa kabisa wa Al Jazeera, anasema kuwa it's okay tuseme kuwa Ashraf alikuwa ni mwanachama wa Hamas, kama hivyo tukisema, yani kuwa kama alikuwa ni mwanachama wa Hamas, utaratibu uko wazi. Eneo walilopo wanahabari, vikosi vya Israel vinaweza vikafika wakati wowote, maeneo yote wanaoishi wanaweza kufika. Kwa nini walishindwa kumkamata na kumfikisha kwenye vyombo vya habari? Kwa sababu sio ukweli kuwa huyu anahusika na hili. Sasa leo hii unaenda kuua wanahabari watano wote wa Al Jazeera, cameraman, sijui waandishi, maedita, sijui nini, wote watano wanahusu Al Jazeera na wote limeshambuliwa kontena la, nini, hema lao nje ya hospitali ambapo huwa wanajihifadhi hapo kwa miezi na miezi. Tayari kulikuwa kuna tishio ambalo nimewaambia kuwa tayari Anas mwenyewe alishaliripoti na watu wakalizungumza duniani kwa kiwango chake. Sasa ule unafiki wa dunia ndio ambao ameuzungumza nani? Riyad Mansour, kuwa mbona mnaongea tu, mnaongea tu, mnaongea tu. Yaani leo nikiwaambia kuwa Israeli hana single sanction, nusu ya kikwazo Israeli hajawekewa, nusu ya kikwazo. Katikati ya hilo unakutana na taarifa ambayo unajua wiki jana kule Australia ndio ilivunja rekodi ya maandamano ya watu kuunga mkono Palestina. Mnakumbuka maandamano yaliyotokea Sydney kwenye ile daraja kubwa ambayo idadi ilikadiriwa kuwa zaidi ya watu 300,000 walikuwa wameandamana kule Sydney, Australia. Australia imetangaza kuwa na yenyewe itajiunga na nchi zingine mwezi Septemba kutambua Palestina. Australia imejiunga na Uingereza na wengine huku. Sasa ukirudi kile ambacho nimewahi kukisema hapa nyuma, jamani, Palestina hawahitaji kutambuliwa na nchi yoyote kama ni muhimu sana.
Palestina wanataka vitendo vya haki dhidi yao. Hawa wanaotangaza kuitambua Palestina, nyuma yake kuna vitu vingi vimejificha nyuma ya hawa. Hawa wanatumia pressure ya raia wao tu. Kwa hiyo wanachofanya ni kutaka kuridhisha umma wa raia wao, lakini serikali zinafanya kazi za siri na chafu chini kwa chini ambazo zinakuwa ni kubwa sana, zinaendelea kubwa sana ambazo zinaendelea. Sasa niliona taarifa moja ambayo ilikuwa imeandikwa na The Cradle, nadhani walikuwa wameandika kuwa Israel ilikuwa imeambia Uingereza kuwa usisahau kuitambua kwako Palestina, wewe ndio utapoteza zaidi kati yangu mimi na wewe, kwa sababu mimi nakujua sana. Unarudi kwenye ile taarifa niliyowaambia kuwa hawa wote wako blackmailed, kuwa taarifa Israeli anatajwa kushirikiana kwa ukaribu na Uingereza kwenye taarifa za kijasusi. Maana yake kuwa Israeli anadai kuwa yeye ndio anampa taarifa nyingi zaidi Uingereza za kijasusi ambazo zinasaidia mamlaka ya Uingereza, ikiwemo taarifa ambayo Israeli anasema kuwa tulimpa taarifa Uingereza kuwa kulikuwa kuna shambulizi lilikuwa limeandaliwa kwenye ubalozi wa Israeli London. And then usisahau kurudi nyuma kuwa waasisi wa mashambulizi au waasisi wa matukio duniani ni wapi? Ni wapi? Eh? Ni wapi? Ni Israeli ndio waasisi wa matukio yote. Kuna mzee wangu ananiambia hivi sasa huwezi kusikia maradhi ya milipuko duniani, yani maradhi yale ya milipuko huwezi kuyasikia kwa sababu Irani kaishamaliza hilo swala, kalimaliza. Kalimaliza vipi? Ananiambia kwa sababu kituo kikuu cha utafiti ambacho kinahifadhi maradhi, kinahifadhi vitu vingi ambavyo vinasambazwa duniani cha Weizmann kimeshambuliwa na Irani. Ni kama vile Irani alikuwa ameenda kuiokoa dunia na haya matatizo. Ananiambia hivi sasa utakaa muda mrefu duniani hutosikia maradhi mengi ambayo huwa yanapelekwa duniani. Unasikia sijui kuna sijui mpox, sijui kuna maradhi ya nini yamepelekwa huku, sijui kuna COVID, sijui kuna nini nini. Yaani yale maradhi ya maabara hutoyasikia hivi sasa kwa sababu kituo kikuu ambacho huwa kinayapika cha Weizmann kimeshambuliwa na Iran. Ngoja tuone itavyokuwa. Sasa hii ndio hali iko hivyo. Taarifa imebaki kubwa duniani leo ni kuuawa wanahabari watano wa Al Jazeera. Usisahau kuwa Israeli haikuanza leo kuwaua wanahabari. Mwaka 2020 Israeli ilimuua Shireen Abu Akleh, mwanahabari wa Al Jazeera aliyekuwa na uraia wa Marekani na Palestina, nje ya kambi ya wakimbizi ya Jenin. Alipigwa risasi ya kichwa na akadondoka. Ushahidi ukathibitisha kuwa Israeli alihusika. Licha ya kuwa alikuwa na uraia pacha wa Marekani, Marekani haijachukua hatua yoyote ya kukabiliana na Israeli. Ukienda mbali, swala la Israeli utaliona refu, limekwenda mbali kabisa. Juzi nilikuwa nikizungumza kuhusu
Rahby Digital, haki na ukweli.